Na mkuu wa wilaya atazungumza, atawapa muda. Baada ya huo muda kuisha, operation itarudi kama kawaida. Na ili operation isiendelee ni kuhakikisha visiki vyote vilivyobaki kule vyote vinang'olewa, watu wapande mazao mengine. Yoyote tutakayemkuta na visiki vile bado anavyo, anavimwagilia ili vikue, tunamkamata. Yoyote tutakayemkuta ana shamba la mirungi, tunamkamata. Na watu wamesema kwamba wako viongozi wa mbalimbali wako huku, kwa nini na wao wanaona hiyo mirungi hawachukui hatua? Kuanzia sasa hivi tutakapofanya operation hatutachagua, tutakamata kuanzia mwenyekiti wa kitongoji na watu wake, tutakamata mwenyekiti wa kijiji na watu wake, tutakamata na mtendaji wa kijiji husika. Kwa hiyo tunachofanya kwanza, tunafanya operation. Baada ya operation tunawapa elimu. Baada ya kuwapa elimu sasa tunachukua hatua kwa wale wote ambao tayari wana elimu.
Sheria inayoratibu mambo haya inaitwa sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Ni sheria namba 15 ya mwaka 2015. Ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo wewe unayelima, jua ni katazo kwa mujibu wa sheria. Sasa bahati mbaya zaidi, sheria ikishakataza hatuulizagi kwa nini imekatazwa, si ndivyo eh? Ikikataza imekatazwa mpaka watakapoamua kuzungumza tofauti. Ila kwa sasa mirungi ni mizuri, mirungi ni mibaya, ina madhara, haina madhara, huko hatwendi.
Wale watu wanaotumia mirungi wanakuwa hawana uwezo wa kufikiria. Anaweza kamuona mwenzake anakuja hapa na yeye anakuja na panga, wanaanza kukatana mapanga namna hiyo, hawaogopi kwa sababu ya influence ya mirungi. Nyinyi wenyewe mkianza, watoto wenu wakianza kutafuna kizazi kijacho hapa, mtaanza kila siku mnapigana hapa, kila siku mtakuwa mnapigana. Mtu anatoka kule ukoo fulani na ukoo mwingine, mnagombania ardhi, baadaye ya kukaa chini na kuzitatua, mtakuwa mnachukua mikuki, mnachukua silaha, mapanga, mnaanza kukatana. Maeneo mengi hata hapa nchini yanayolima sana bangi huwa yana tabia hiyo, ugomvi. Unakuta watu wanasema watu wa mahali fulani wakali sana, wakali sana, wako kama wakali sana, ni kwa sababu ya haya matumizi ya hivi vitu viwili, bangi na mirungi.
Niwaombe sana, nimetoa onyo kwa viongozi wangu wa serikali, lakini sisi wananchi wote hapa tumeshapata elimu, si tumeelewa wote? Mmeelewa vizuri? Niwaombe sana, asiwepo mtu tena kuanzia leo ninapozungumza ambaye atajihusisha na kilimo hiki cha mirungi. Tunaelewana? Wananchi mmenielewa? Ndio. Sasa basi, naomba nitoe maagizo. La kwanza, natoa agizo kwamba ndani ya mwezi mmoja hakikisheni visiki vyote vilivyoachwa vile vya mirungi ambavyo watu wetu hawa walikuja kufanya operation lakini walikuwa wanakata, si ndio eh? Sasa vile visiki nyinyi mnafahamu kwamba vikiendelea kubaki vinachipua, si ndio? Kazi yenu ninyi pamoja na nyinyi ambao mlikuwa mmekamatwa, kazi yenu kubwa kwa kipindi cha mwezi mmoja, hakikisheni visiki vyote vinang'olewa.